Januari 13 mwaka huu 2025, mwaka mpya wa masomo umeanza. Wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wameendelea kuripoti shuleni kuanza masomo rasmi. Mtoto Esther Atanasi mwenye umri wa miaka 10, mkazi wa kijiji cha Kitete Msindazi, kata ya Ruhembe, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, ni miongoni mwa watoto walioanza shule darasa la kwanza katika shule ya msingi Kitete Msindazi. Mtoto huyo ambaye alizaliwa na changamoto katika mfumo wa haja kubwa na kupelekea kujisaidia kupitia ubavuni kwa takribani miaka 10. Jitihada mbalimbali zilifanyika ikiwemo mama yake mzazi kuomba msaada kwenye moja ya kanisa na kupata kiasi cha shilingi milioni 1, ambapo baadaye inadaiwa kuwa baba mzazi wa mtoto huyo alichukua kiasi hicho cha fedha na kutokomea nako kusikojulikana. Katika kuendelea na jitihada za kumsaidia mtoto huyo, polisi kata wa kata ya Ruhembe, mkaguzi msaidizi wa polisi Flora Shayo alipaza sauti kwa jeshi la polisi pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, na baadaye mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka alitoa maelekezo kuwa mtoto huyo kutibiwa bure katika hospitali ya wilaya ya Kilosa, ambapo madaktari bingwa wa Mama Samia kushirikiana na madaktari bingwa wa hospitali hiyo wakafanikiwa kumfanyia upasuaji mtoto Esther. Kwa sasa mtoto Esther amepona na kuanza safari yake ya kimasomo ili kutimiza ndoto zake za kielimu. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Hivi ni kumshukuru tu Mungu kwa yote. Si ndio? Mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Flora Shayo. Mimi ni mkaguzi wa kata ya Ruhembe, mkoa wa Morogoro. Majukumu yangu ni kutoa elimu ya polisi jamii kwenye kata. Leo hii tunampeleka mtoto Esther shuleni ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la mfumo wa haja kubwa, lakini kwa sasa Esther ni mwenye afya njema na anakwenda kuanza shule darasa la kwanza. Na nina furaha kubwa kumuona Esther leo hii anakwenda kuanza shule kwa sababu hayo ndio alikuwa matamanio yake. Esther alikuwa na tatizo la mfumo wa haja kubwa ambalo mimi ndio niliibua kwenye kata wakati ya nikitoa elimu, alinifuata na kuniambia matatizo yake. Basi na mimi nikafikishia viongozi, viongozi wakalipokea, viongozi wa serikali, viongozi wa jeshi la polisi wakalipokea na Esther akaweza kupata matibabu. Nimshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, nimshukuru mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka ambaye ndio alifuatilia matibabu ya Esther mpaka alipotoka hospitali. Nimshukuru RPC mkoa wa Morogoro Afande Alex Mkama ambaye baada ya mimi kutoa taarifa hii alitoa ushirikiano kwa kutuma basi, kwa kutuma waandishi wa habari na mtandao wa polisi wanawake Morogoro walikuja wakamuona Esther, na baadaye wa jamii ilisikia na serikali ikatoa tamko Esther atibiwe. Esther ametibiwa, amepona. Esther ni mwenye afya njema sasa hivi, anajisaidia kawaida tena, sio kama zamani alivyokuwa anatoa haja kubwa upande wa tumboni. Na leo hii tunampeleka Esther shuleni. Matamanio ya Esther ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi namuombea Mwenyezi Mungu Esther aende shule, apambanie ndoto zake, aje kuwa msaada kwa wengine pia. Nina furaha sana kumuona Esther akiwa mwenye furaha na anaenda shuleni.
Labda ilikuwaje mpaka wewe kumuona Esther?
Esther mimi nilipita kwenye kata nikiwa natoa elimu ya polisi jamii, akanikimbilia, akaniambia nataka nikwambie kitu. Kitu gani? Bwana, mimi nataka kwenda shule lakini siwezi kwa sababu nina shida. Una shida gani? Mimi najisaidia kwa ubavuni, kwa hiyo nikienda shuleni haja ikitoka mimi natoa harufu, wenzangu wananicheka, kwa hiyo nimeacha, siwezi tena kwenda shule. Kwa hiyo unatakaje? Nataka nipone na mimi niende shule kama pacha yangu, kwa sababu Esther wako mapacha na pacha wake wa kiume anaitwa Elia. Basi mimi nikaja nyumbani kwao, nilipofika nyumbani nikamwangalia Esther. Bahati mbaya zaidi nilipomkuta mama yake, mama yake naye ana ulemavu, hawezi kusema, ni bubu. Kwa hiyo nilivyomuona Esther na nilivyoona ile hali, mimi nilisema kwamba nitajitahidi kwa vile vyote nitakavyoweza mimi Esther atibiwe, kwa sababu ameniambia anataka aende shule. Kwa mimi hilo swala nilivyoliona hivyo nilifikisha kwa viongozi wangu wa jeshi la polisi, na baadaye ninyi mkapata habari mkaja. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akalisikia, akatoa tamko Esther akatibiwe. Esther ametibiwa, lakini pia nitakuwa sina fadhila nisipowashukuru madaktari bingwa wa Mama Samia ambao walikuwa wanahusika na upasuaji wa Esther na ndio waliofanikisha uponyaji wa Esther.
Namshukuru sana Samia kwa kunisaidia mpaka nimepona leo, naenda shule kusoma, nasoma kwa bidii.
Nije kuwa daktari. Nashukuru sana jeshi nalo la polisi limenisaidia kupitia Inspekta Shayo.
Na pia nimeweza kumpokea mwanafunzi Esther Atanasi Mgata ambaye ni mwanafunzi au ambaye ni mtoto ambaye alikuwa na matatizo ya kiafya, lakini baada ya kupatiwa matibabu na serikali mtoto huyo ameweza kupona na ameweza kuja kujiunga na elimu ya shule ya msingi kama wanafunzi wenzake. Na pia ni jambo jema na tumeweza kumpokea huyu mtoto kwa ajili ya kuanza darasa la kwanza. Na pia kwa sababu tunapokea watoto wote, watoto jumuishi ambao pia watoto ambao wanatakiwa kuanza shule, na hata wale watoto ambao ni walemavu pia wanatakiwa kuanza shule. Watoto wote wana haki ya kupata elimu. Kwa hiyo ni furaha kwetu kumpokea mtoto Esther kwa ajili ya kuanza masomo na kuungana na wanafunzi wengine. Tunawashukuru waandishi wa habari, tunaishukuru serikali, tunashukuru jeshi la polisi nalo pia limeweza kumhangaikia mtoto huyu, polisi kata katika kata ya Ruhembe. Pia amekuwa bega kwa bega katika kumsaidia huyu mtoto wakati wa matibabu yake. Pia tunaishukuru hospitali ya wilaya ya Kilosa ambayo imeweza kumshughulikia huyu mtoto.
Na sisi kama walimu tumempokea mtoto huyu na amejumuika na wenzake akiwa na afya safi na anaendelea kupata masomo yake kama kawaida. Na kwa sababu uwezo wake ni mzuri kitaaluma, pia tutakuwa naye karibu kuhakikisha kwamba anapata zile stahiki zote za kitaaluma na aweze kuendana na wenzake sawa sawa.